Umechoka kulipia vifurushi vya gharama kubwa ilhali hutazami mechi zote? Acha kupoteza pesa zako. Kwa 5,000 tu pata mechi zote duniani pamoja na channels za DStv, Azam TV na Ligi Kuu ya Tanzania moja kwa moja kwenye simu yako. Mahali popote, muda wowote, bila stress. 5,000 ina sawa na mwezi mmoja, 10,000 ina sawa na miezi miwili. Wasiliana nasi WhatsApp kwa 0659 387 069. Rudia 0659 387 069. Soka ni kwetu, burudika kiganjani kama boss.
E bwana, ukija kuangalia watu wengi walikuwa wanajiuliza ni kwa nini Diarra alipaniki sana, ni kwa nini Diarra alitaka kugombana, ni kwa nini Diarra yani aliwasha moto ambao ulikuwa hauelezeki. Sasa kuna tukio ambalo lilitokea ambalo hili nadhani hata bodi ya ligi na wao wakikaa chini watajaribu kulitafakari ni kwa nini limetokea na imekuwaje yani, kwa sababu ukija kuangalia hilo tukio ni tukio baya sana, sio tukio la kiafya au sio la kiungwana kwenye mpira wetu, namna ambavyo lilikuwa limekaa kimkakati sana. Diarra wakati kona ile inapigwa, Diarra alikuwa katika eneo lake zuri na alikuwa amesimama vizuri, na Diarra kumfunga lile goli haiwezekani kabisa, haiwezekani. Sasa wakati inapigwa ile kona, kuna mchezaji alifika na mpush Diarra, Diarra akaanguka chini, referee akasema ni goli. Yani hapo ndo referee pofeli akaruhusu ni goli, huku Diarra amefanyiwa nini? Amefanyiwa madhambi, jambo ambalo lilimfanya Djigui Diarra kupaniki sana, kwa sababu ni tukio la wazi ambalo linaonekana, alafu ni la kawaida kabisa ambalo referee ana uwezo wa kuling'amua, lakini referee hakumsikiliza. Yani kuna mwamuzi wa pembeni, kuna referee wa kati, lakini hakumsikiliza mpaka inatengwa kuwa goli, jambo ambalo lilimfanya Diarra apaniki sana kiasi kwamba cha kuhitaji kugombana. Hiyo haikuwa afya kwa mpira wa Tanzania, kwa sababu ukija kuangalia ni jambo ambalo lilikuwa sio la kiungwana, na bahati mbaya ni kwamba aliyefunga mwenyewe aliendelea kutamba akasema nimewapa zawadi ya Idi. Umeona? Kwa hiyo nadhani haya mambo yanatokea kimkakati kutekeleza mpango kazi wa watu, pengine kuhakikisha Young Africans anadondosha ubingwa au namna gani, lakini ni mambo ambayo hayana afya kwenye mpira ambao tunaendelea kuwa nao. Sasa hili jambo ukisema uendelee wakisema waendelee kuyachekea, ina maana yatakuwa na madhara kwa muda fulani au yatakuwa na mwendelezo wa matukio mabovu sana ambayo yatawaathiri wachezaji pamoja na mashabiki. Wao hawawezi wakayaona leo, lakini sifa zinapotea. Nyie mna timu, mnahitaji muende hatua fulani, ile hatua hamtaweza kufika kwa sababu tayari kuna maumivu mmeshayasababisha ndani ya wachezaji au timu fulani. Kwa hiyo watu wataona, watawapuuzia, wataona kama vile hamna mnachokifanya, nyie ni bodi, lakini mnafanya vitu ambavyo havina manufaa. Yaani matatizo kama yale mara nyingi sana yanafanywa makusudi, na pengine ukiwa makini utagundua kwamba wanachokifanya ni kutaka kushusha nguvu ya timu fulani na kuongeza nguvu ya timu fulani. That is, yani ni wazi kabisa mambo yanajionyesha na mambo yanavyokuwa. Kwa hiyo hilo jambo wasipolikemea linaweza kuvuka mipaka na kuwa at the maximum level, yani kiwango chake kikawa kikubwa sana, jambo ambalo linaweza lisiwe na afya pia kwenye mpira wetu wa Afrika au Tanzania, kwa sababu ukija kuangalia mwamuzi wa pembeni anaona, mwamuzi wa kati anaona, wote wameshindwa kung'amua kwamba ile ni free kick, ni faulo kachezewa Djigui Diarra. Ilikuwa inaonekana na ilikuwa ni ya wazi kabisa, hakuna ambaye alikuwa hajaiona ile. Yaani ile ilikuwa inajionyesha kabisa wazi wazi kwamba ile ni faulo na ilihitaji kung'amuliwa kwa firimbi ya mwamuzi au kibendera cha pembeni, lakini wote wale ni kwamba hawakuona.